Lupaso haitoshi, Lupaso ndogo kwa Simba. Yaani uwanja Lupaso ukisema wana Simba tuamue, uwanja Lupaso ni mdogo mno.
Hautoshi.
Inatakiwa viongozi wa Simba waongee na uongozi wa uwanjani, wawaambie kwamba tunaomba viwanja viwili, kiwanja cha Uhuru kifungiwe TV kubwa, watakayekosa kwa Mkapa waingie mule. Si unaona ndugu yangu?
Nimeona.
Sasa tunaambia sisi ndo Simba na sisi ndo wana Simba.
Na nyinyi ndo wenye Simba.
Na Simba yetu ikifanya vibaya hatulaumu uwanja, hatulaumu mtu yoyote. Tunadili na viongozi wetu.
Na muhami.
Na hatuhami uwanja, na hatukashifu uwanja wa mtu. Leo hii Ally Kamwe uwanja wa Azam kautia doa. Inaonekana uwanja wa Azam una matatizo, kumbe wao ndio wana matatizo.
Wao ndio wana matatizo.
Wanasema sijui vitu vidogo, sijui picha itoshi, masijui yote mibana. Wakati uwanja ule ule ndo alikuwa anaimba bado moja, bado mbili, bado ngapi. Leo hii uwanja wa Azam umekuwa nuksi kwa wao. Hawajui kwamba nuksi wanayo wao wenyewe. Leo hii wanalagai mashabiki wao na wanachama wao kwa kuambia kwamba eti uwanja wa Azam ndio manyuma matokeo. Kumbe sio kweli. Kusema ukweli hawataki kwamba timu yetu ni mbovu.
Waambie sasa ukweli.
Mimi ninaambia ukweli. Mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, popote mlipo, msidanganywe na Ally Kamwe, msidanganywe na viongozi wenu. Wataama kila kiwanja, wataama kila nyumba. Seme ukweli kwamba timu ya Yanga ni mbovu.
Ongeza tena.
Inatakiwa viongozi wa Yanga waseme ukweli kwamba timu ya Yanga ni mbovu.
Wataona moto mwaka.
Narudia mara ya tatu. Inatakiwa viongozi wa Yanga waseme ukweli kwamba timu ya Yanga ni mbovu. Tena ubovu umeanzia kuanzia viongozi hawajielewi, kuanzia mashabiki kabisa. Mashabiki wakiambia uwanja mbovu, uwanja mbovu. Macho wewe uoni kwamba Aziz Ki sio yule? We macho uoni kwamba Pacome huyu sio yule? We macho yakwambii. Maana yake kuna ushabiki na akili za kawaida. Umesikia ndugu mwandishi?
Nakuelewa.
Hii jezi ya Simba si jezi ya Simba.
Mnyama. Nini mnyama?
Sasa haiwezekani mtu anatoka huko anakuambia sio jezi ya Simba. Na wewe unaona sio jezi ya Simba. Hapo anakuja mtu anakuongopea hiyo jezi ya Man City. Unaweza kaelewa hivyo?
Siwezi kumuelewa.
Sasa inakuwaje mashabiki wa Yanga wanaambiwa eti uwanja mbovu sio timu, alafu wanakubali. Hali ya kuwa wanamuona Aziz Ki kashuka, Pacome kashuka, timu nzima imeshuka. Unaongopea uwanja mbovu, kumbe wachezaji ni wabovu. Hawana akili kweli hao?
Huo ndo ubaya ubwela.
Ally Kamwe endapo angekodi uwanja wa Bunju na akaongea maneno yale, ningewafanya zaidi ya magoma, sio kuwapeleka polisi, wao wanarundika ndani hawatoki milele. Kama anaweza Ally Kamwe, kama ni mchambaji wa viwanja vya watu, kama ni mchambaji wa viwanja vya watu Ally Kamwe, namwambie sasa hakodi hata kwa sekunde uwanja wa Bunju, alafu atoke ukashi uwanja wa Bunju.
Utamuonyesha.
Namfunga yeye, namfunga injinia, namfunga Garibu, namfunga Manara, namfunga Mobeto, wote Yanga wote nafunga.
Na Mabeto.
Wote na wote naweka ndani.
Mabeto.
Simone mtu wote huruma, naweka ndani wote.
Wangola umewaona hapa?
Wangola Wamepita wanalia, wanasema kwa mashabiki wako wengi.
wamepita.
Wangola wamepita hapa wanalia, wanasema mashabiki wa Simba wako wengi. Tukaambia bado. Nikaambia leo kuna watu wanatoka hapo studio. Hapa nimekuambia kuna watu wanatoka hapo studio wako 1369. Watajaza watu, watatosha uwanja.
Hautoshi.
Wako studio hapo kwenye matunda hapo. Soko la matunda studio hapo. Wako hapo. Wanatokea pale, wanataka kuingia ndani, watatosha?
Toshi.
Wafungue uwanja wa Uhuru. Wafungue uwanja wa Uhuru. Huu uwanja utoshi.
Hautoshi.
Mimi mwenyewe nimekaa hapa nawaangalia watu kwanza mpaka nachanganyikiwa. Nikasema Simba hii.
Simba raha ndugu yangu.
Wela.
Simba raha.
Yaani Simba, mshabiki wa Simba yoyote ukimwona Mtanzania kanawili, unajua wewe Simba.
Kabisa.
Ukimwona Mtanzania kapauka, Yanga.
Kabisa.
Na mimi naiomba serikali ikiwezekana hawa madereva hawa waangaliwe. Ikiwa dereva ni shabiki wa Yanga, anyang'anywe leseni.
Hey.
Ataangusha gari, ana stress huyo.
Hey.
Kama dereva anaendesha gari ya abiria au chombo chochote cha moto, hata kama guta, hata kama baskeli, anyang'anywe leseni, atupiwe ndani kwanza.
Ataua watu.
Ataua watu, na stress huyo. Leo hii ndugu yangu shetani anakaa Magomeni. Nimemkuta Buza asubuhi anaamka amenicha watu.
Hey!
Shetani leo Kamkia Buza baada ya kuamka Magomeni. Kapanda gari ya Buza pale Serengeti. Kaenda mpaka Buza. Wamenitia watu. Ndugu yako shetani huyu hapa huyu.
Mchukue.
Nikamchukua yeye wajani huyu.
Wamechanganyikiwa.
Washapagawa mno.
Sasa unatamani kuwaambia nini?
Mimi ninachoambia mashabiki wa Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga kama mimi tu walalaoi. Mashabiki wa Yanga kama mimi ni walalaoi. Wanatafuta 200 zao kwa nguvu, kwa shida kuja uwanjani kuangalia timu yao. Mimi nawapa ukweli sasa. Narudia tena, mashabiki wa Yanga popote mlipo, tumieni akili zenu za kuzaliwa. Kitu kibovu mnakijua. Yanga iko vizuri mnaijua. Yanga iko mbovu muijue. Wa kwanza wewe Pacome njoo. Pacome mchongo njoo. Pacome mchongo njoo. Nyinyi mashabiki wa Yanga, inatakiwa sasa hivi mutumie akili zenu za kuzaliwa. Haiwezekani leo hii unaambia jezi nyekundu wakati inaonekana njano na kijani.
Na ndio nzuri, yaani ile
Ameongea hapa, amesema mmeshachanganyikiwa, hampo sawa. Wewe unaendesha chombo gani cha moto?
unajua mimi naendesha pikipiki, naendesha gari.
Amesema mnyang'anywe leseni.
Kwani askari kwa wapi? Wewe leseni wewe hauchukui.
Hapana, wewe mnachanganyikwa ni hao.
Na mnyang'anya leseni.
Unajua mimi nimewahi kusema kwamba pale nani pale Msimbazi pale pawekwe at least tawi la Milembe. Hao mabwana wamechanganyikiwa. Sasa mimi nachoweza kusema ni kwamba kilichomkuta mamba jana na kenge kinamkuta.
Sasa ngoja.
Leo kenge naye kinamkuta.
Wakishinda maumivu yanakuwa zaidi kwenu.
Wezi wakashinda, washinde njaa. Hapa wanachoweza kushinda labda washinde njaa. Ila kushinda mpira wanashindaje?
Ndugu yangu, sisi hatuna mamba, hatuna kenge, hatuna ngedere, hatuna mbwa, sisi ni Simba.
Mimi sikiliza.
Mfalme wa nyika.
Ngoja ngoja ngoja. Unajua Yanga na Mandonga wanafanana akili zao.
Sawa sawa.
Yaani Yanga mzima na Mandonga wanafanana akili zao.
Kabisa.
Kwa sababu Yanga anafungwa bado anasema yeye ni mshindi. Yeye mshindi wa nini sasa? Wako sawa kiakili yao.
Unajua kwenye mchezo wa mpira wa mguu matokeo yote yapo. Sasa sisi tunachosema kwamba Yanga ni sawa na wapishi wa kilo cha mbuzi. Tunakichemsha kilo cha mbuzi taratibu, kinaiva taratibu, lakini kikiiva kinakuwa na nyama nyingi. Mimi nawaambia wa mabwana leo kama kushinda labda washinde njaa. Nimepata ndoto leo. Nimeota ndoto usiku na weweseka.
Jinamizi hilo.
Pacome, Pacome.
Nimeotaje? Nimeota bwana, mimi nimeota nafukuzwa na golongondo.
Jinamizi hilo.
Golongondo kubwa linafanana na huyu jamaa, linafanana na huyu jamaa na lina ndevu kama ndugu yangu hapa.
Golongondo.
Golongondo.
Golongondo dudu fulani hivi juisi.
Unaona hako sawa kiakili hao.
Sasa ile golongondo nimelikimbia.
Golongondo, sisi kwetu Golongondo. Golongondo ni mwanamke ambaye hataki kuolewa.
Hey!
Ndio hata Simba ni golongondo.
Sisi kwetu Golongondo ni mwanamke ambaye hataki kuolewa.
Basi ndio maana basi sisi kwetu golongondo ni juisi likubwa.
Basi ndio maana alikuwa anaweweseka.
Si ndio
Mimi nimeota,
Si ndio wale wale mjusi
Yanga umesikia?
sikiliza.
kalamiwa.
Umesikia si Yanga?
Nimeota hilo juisi limenikimbiza, limekimbiza, nikalitoka, nikalitoka, nikalitoka.
Wewe amelaaniwa huyo.
Baadaye kugeuka nyuma hivi nikakuta ile juisi limegeuka, miguu yote imetazama nini? Juu.
Jana hiyo.
Nikampigia mganga wangu, Nganga Kisi Zindi la Ngwekwe Litau na Bandu, wa wapi njia za maji Kigoma.
Ya jana hiyo.
Bwana, hii ndoto ina tafsiri gani? Akaniambia juisi limenyosha miguu yote juu. Nikamwambia ndio, juisi limenyosha miguu yote juu, lina kitumbo kama cha jamali na vindevu kama vya ndugu yangu hapa. Kwa hiyo hapo dalili yake ni kwamba leo Simba anakula leo 4 hapa.
Mjusi. Mjusi. Leo.
Na mimi wasipokula 4 Simba hapa. Nitoe ahadi.
Toa ahadi.
Toa ahadi.
Tunamaliza kabisa.
Toa ahadi.
Ahadi yako inamaliza kabisa.
Toa ahadi.
Wataitimiza.
Wataitimiza.
Ahadi hapa.
Sio ahadi ya kuuana.
Nzuri wa ahadi. Mimi sitaki kutoa ahadi kwa sababu nani?
Hatutaki ahadi ambazo serikali itaingilia.
Basi mimi natoa ahadi.
Hatutaki hizo ahadi.
Nampa laki, nampa laki.
Astaki laki. Astaki laki.
Kuku ndio kuku
Nakupa laki.
Astaki laki.
tunataka kuku.
Jogoo, naupa jogoo. Mimi ni
Huyu.
Huyu anafuga.
mfugaji.
Huyu.
Ndugu mwandishi, huyu mfugaji mzuri anafuga kuku.
Kwa sababu mimi ni mfugaji. Nawapa jogoo.
Jogoo lile jekundu lile na lizoa lile.
Jogoo kubwa. Huyu jamaa jana huyu bwana kaniahidi bata, huyu jamaa kaniahidi jogoo. Lakini bata wa huyu jamaa alionipa anaalisha leo siku nzima ndani.
Uongo, uongo.
Bata mgonjwa.
Ngoja.
Wewe nani?
Wewe bata mimi vibaya. Bata kawaida yake ni kuharisha. Bata nyama magumu.
Na ndio maana bata.
Mavi ya bata naruka kama bunduki chwa.
Sasa yule mbona imekuwa huyu jamaa kanipa kuku.
Pacome, Pacome.
Lakini kuku mwenyewe ana matege. Sisi tunasema Yanga yetu inajengwa taratibu.
Kaangala vibaya huyo.
Ni kama kuchemsha kichwa cha mbuzi au supu ya kongoro.
Pacome.
Supu ya kongoro ina mafuta mengi.